Sahaba mmoja ambaye alikuwa ni katika Muhajirin, hii hadithi katika Sahih Muslim. Huyu sahaba anakuja kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, anakuja kumshtakia matatizo alionayo yeye. Huyu ni sahaba katika miongoni mwa sahaba ambao walihama Maka kwenda Madina katika Muhajirin. Huyu sahaba anamwambia Abdullah ibn Amr, ya Abdullah, alasna min fuqara'i muhajirin? E Abdullah, sisi Muhajirin si miongoni mwa watu ambao ni maskini kuliko kupita kiasi jamani. Maana yake anakuja kumshtakia ile hali yuko ndani yake ili Abdullah bin Amr aweze kumsaidia. Lakini angalia jawabu ambaye Abdullah bin Amr ibn al-As alimpatia huyu bwana. Ndio unaona dunia ilivyokwenda na maendeleo yote haya na mitandao na kila aina ya maendeleo na elimu ilivyokuwa na mauniversity zote haya, maprofesa ambao wanajiita kwamba ni maprofesa katika elimu hawawezi kuifikia akili ya sahaba mmoja hata kwa chembe, kwa sababu masahaba mwalimu wao alikuwa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni profesa wa maprofesa wenyewe. Abdullah bin Amr anamwambia huyu bwana, alaka mraatun tahwi ilaiha, wewe unaye mwanamke nyumbani ambao una starehe naye, unapata faida nyingi kutoka kwake? Akasema ndiyo, ninaye mke nyumbani. Alaka maskanun taskunu, unaye mahali pa kuishi naye huyu? Akasema ndiyo, ninaye mahali pa kuishi naye, hata kama nikukodisha ni mahali ambapo mimi naishi naye. Basi Abdullah bin Amr akamwambia, basi wewe ni miongoni mwa matajiri duniani. Bali ule bwana akamwambia Abdullah bin Amr, bali mimi nina mfanyakazi ndani ya nyumba ambaye ananihudumia. Abdullah bin Amr akamwambia, basi wewe ni miongoni mwa wafalme hapa duniani. Ndio akamtajia aya katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika ulimi wa Nabii Musa alayhi salam, idh qala Musa liqaumihi, Nabii Musa alipowaambia watu wake, ya qaumi udhkuru ni'mata Allahi alaykum. Nabii Musa anawaambia watu wake, enyi watu wangu nyie, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu. Katika hii aya imetajwa neema tatu. Neema ya kwanza, idh ja'ala fikum anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaletea nyinyi Bani Israil mitume wa kupandiana. Anafariki mtume huyu, anakuja mtume mwingine, anaondoka huyu, anakuja mwingine, anafariki huyu. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu akiwaleta manabii wawili kwa wakati mmoja, wakati mwingine akiwaleta mitume watatu kwa wakati mmoja, wakati mwingine wanne. Ni neema iliyoje ni Muislamu! Hebu fikiria wewe na mimi, lao mimi na wewe tungelikuwa miongoni mwa masahaba ambaye wako wakati wa mtume kisha ukamwamini mtume, ni neema iliyoje hiyo! Kwa hivyo neema ya kwanza, mmeteremshiwa mitume wa kupandiana. Wajaalakum muluka. Nabii Musa anawakumbusha watu wake, Mwenyezi Mungu akawafanya nyinyi nyote hapa kuwa ni wafalme. Inakuwaje mnakuwa wafalme katika Bani Israil? Mtume Muhammad sallam anasema katika Bani Israil, mtu yoyote ambaye alikuwa na mke nyumbani na ana mahali pa kuishi naye na ana mfanyikazi ambaye anamhudumia, huyu katika Bani Israil alikuwa anajulikana kwamba ni mfalme. Alikuwa anajulikana kwamba ni mfalme. Na wallahi sisi wengi hapa ni wafalme, lakini hatuna shukurani wala hatujui. Wewe leo unatoka nyumbani kwako asubuhi, unamwacha mke wako na watoto nyumbani, unakwenda kufanya kazi huku nyuma wewe unatayarishiwa kila kitu, unafuliwa, unapikiwa, unatandikiwa, unaoshewa, unafagiliwa, kila kitu chako kinaandaliwa. Ukitoka kazini wewe saa 12 ama jioni unarudi nyumbani, ukifika kwenye mlango unampata mke wako anakusubiri mlangoni. Ni neema iliyoje hiyo! Mke wako anakuambia, bwana, karibu mme wangu, bwana, pole kwa kazi bwana, chukua hii juice, amekuandalia juice, juice ya passion fruit imechanganywa na machungwa ndani yake, ikatiwa asali na habati sauda. Anakuambia, mme wangu, ondoa uchovu bwana, ingia ukaoge, maji ya moto tayari, maji ya moto umeshawekewa wewe. Unakwenda unaoga, ukitoka unavaa kikoi, chakula imeshatandikwa, wali wa nazi kwa samaki ya kupaka na kachumbari yake na pilipili yake na achari yake. Unakula wewe, unakaa juu ya kiti, unaletewa kikombe cha kahawa, alafu chai ya sturungi, chai ya maziwa, mara unaletewa ice cream, mara unaletewa faluda ama unaletewa fruits, matunda. Na kuuliza ni Muislamu, wewe kama si mfalme wewe ni nani? Wewe kama si mfalme wewe ni nani wewe?